Anasema fil Qur'ani ghana, katika Qur'ani kuna kutosheleza. Mwenyezi Mungu asema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha sisi chochote katika kitabu, kila kitu kipo. Kwa nini twende kwenye sunna? Kwa nini twende kwenye kitu ambacho kwamba kina shaka? Manake Al-Qur'anul Karim qat'iyyu thubut, haina shaka katika kuthubutu kwake. Ama sunna ni dhanniyu thubut. Zipo hadithi zingine ni sahiha na kuna hadithi zingine ni dhaifa. Sasa ikiwa tayari kushachanganyika, kuna dhaifu ndani, kuna maudhui, kwa nini tukatatizike? Si bora tushike hii Qur'ani peke yake? Na hujja zinavyokuja, shubuhati zinavyoingizwa. Anakwambia katika Al-Qur'an Al-Karim Mwenyezi Mungu takafala bilhifdh, Mwenyezi Mungu amechukua jukumu la kuihifadhi Al-Qur'an Al-Karim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Anasema Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, sisi tumeteremsha dhikr, sisi tumeteremsha Al-Qur'an, na vile vile wa inna lahu lahafidhun, sisi tutaihifadhi. Sasa anasema Mwenyezi Mungu amechukua jukumu la kuihifadhi Qur'an, hakuchukua jukumu la kuhifadhi Sunna. Sasa kwa nini tupate tabu? Tuache kitu ambacho kwamba kimehifadhiwa, twende kwa kitu ambacho kwamba hakijahifadhiwa. Tuache kitu kilichothubutu kwa njia ambayo kwamba ni qat'i, twende kwa kitu ambacho kwamba kimethubutu kwa njia ambayo kwamba ni dhanni. Tuache kitu ambacho kwamba hakina udhaifu ndani, twende katika kitu ambacho kwamba kimechanganyika, kuna sahihi na kuna dhaifu, wana shubuhat. Na shubha kama hizi zikimpata mtu ambaye kwamba hajapikwa vizuri, hana misingi ya dini yake kwa uzuri, ataghurika, atatatiwa matatizo ama atatekwa na fikra kama hizi.